Tugaie kidogo kiutrainer yani, au simame akuone.
Kwamba naweza nianzie wapi?
Namfahamu.
Nianzie wapi?
Yani anaanzia, hebu nataka shop policy hapa, tunasema tunataka tutengeneze jibod.
Kuna ujengaji huu. Muda gani nahitaji?
Vitu fulani.
By the way, najua Tibwa anafaa sana mazoezi. Najua mimi nilikuwa namuona, naangalia picha zake, naangalia page yake.
Oh, yeah.
Anafaa sana mazoezi.
Shule.
Hapa kwenye naona amepungua. Lakini kuna muda alibust.
Okay, kwa hiyo azingatie nini?
Ya mazoezi kama kawaida, lift
Mazoezi.
Okay.
weighting. Alibust kuna muda hapa nimwangalia, nimeingia tu nimwangalia naona kapungua.
Kuna muda alikuwa yuko vizuri sana.
Kile nikumbuka kipindi kile.
Yes, I do remember you very well, my guy.
Alibust sana. Usiache mazoezi kaka, unapendeza sana.
Kazi, kazi, tatizo, muda na maokoto.
Oh yeah.
Yaani
Kwa hiyo sasa Denzel, mheshimiwa ulikutana naye vipi?
Yeah.
Lakini pia kukutana na mheshimiwa ni baada ya Alikiba kukusamee, ndo baada ya kurudi ndio mambo akaendelea kwenda, au ilikuwa vipi?
Hapana, hapana. Mimi wakati na Alikiba tulikuwa kwenye conflict tayari, nilikuwa namtrain mheshimiwa. Yes.
Na mlikutana vipi? Connection yako wewe na mheshimiwa, sababu kukutana mheshimiwa ndugu yangu ni kukutana naye tu, yani ni jambo la kushtusha.
Yeah. Kwanza kabla ya yote, mheshimiwa alikuwa ni mtu ambaye mimi nampenda tangu wakati yuko kwenye uongozi wake.
Sawa sawa.
Yeye na familia yake ni kiongozi ambaye nilikuwa nampenda. Lakini mbali na kumpenda kwangu, miaka ya nyuma mke wake Mama Salma aliwahi kunisaidia wakati mimi nahangaika na maisha yangu.
Yeah.
Yeye alihisi ametoa kidogo sana kwangu. Lakini kwa kipindi kile miaka kati nina changamoto kubwa, kilikuwa kikubwa zaidi kwenye maisha yangu. So baada ya kuweza kunisaidia, sikuweza kupata nafasi ya kuongea naye na kumwachia maagizo kwamba mama, mimi nawapendeni sana wewe na mheshimiwa na familia yako, namna ambavyo mnaishi, namna ambavyo mnaongoza nchi, mnatuongoza sisi.
Yeah.
So kupata hiyo nafasi kwa sababu ya ulinzi ambao ulikuwepo. Lakini nilikuwa najipa moyo kwamba ipo siku kwenye maisha yangu nitakuja kukutana nao, nitawaelezea, na mbali na kuelezea, lakini vile vile sintosita kuomba ajira kwenye maisha yao. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikafanikiwa kupitia Alikiba.
Oh, yeah.
Yeah, namshukuru sana.
Okay.
Yeah.
nice, nice.
Safi, inapendeza. Safi sana.
Yeah.
Naam.
Kuna kingine ambacho nimetaka kufahamu.
Ndio.
Kwa sasa hivi baada ya kurudi kwa mara ya pili, yes, na Alikiba, huwa atakuja kukuuliza kwenye swala la Kajala imekuwaje?
Yeah. Yeah.
Kurudi maana nalo hilo.
Na hasira
Kurudi kwa Alikiba, nimeona kama vile milango imefunguka zaidi kuliko hapo awali ambavyo ulikuwa unafanya naye kazi, kwa sababu sasa hivi yani ukiingia kwenye page ya Denzel Trainer, yani imechafuka.
iko speed.
Yani iko speed, wazee wa makamo, watu wazima, yani kuna uspidi fulani hivi ambao umetokea.
Less sana.
Hiyo ni vipi? Ni baada ya watu kuona kwamba umeaminiwa tena na Alikiba ndio nafasi yako ikawa ni kubwa zaidi
Hapana, mimi nafikiri utendaji kazi mzuri. Ukifanya kazi mzuri, ukiwa una nidhamu ya kazi yako, ukiipenda kazi yako, ukijua kazi yako kwa ufasaha zaidi, natumai watu wengi watakuja, kwa sababu Alikiba pia ana watu wengi kwenye himaya yake, lakini sidhani kama wameweza kufika pahala ambapo mimi pia nimefika kupitia Alikiba.
kabisa.
Hata yeye pia Alikiba ananiamini kwa sababu nina nidhamu, utendaji wangu wa kazi mzuri, simwangushi kwenye watu ambao nakuwa nadili nao. Nafanya kazi kwa ufasaha, napata sifa nzuri kupitia kazi yangu, na yeye pia anazidi kunipenda. Kwa hiyo kuchafuka kwa peji yangu ni kwa sababu ya utendaji wangu kazi mzuri. Natumai ningekuwa nafanya sifanyi kazi vizuri, hata watu ambao nilikuwa nao ningewapoteza sasa hivi.
Kabisa.
So nafanya kazi vizuri, nina heshima, ninamheshimu kila mtu, ndipo naweza kusogea. Yes.
Sasa neno moja tu kwa kuanzia hapa. Nina mengi sana lakini tuanzie na hili hapa. Yes. Kwa kuwa niko na mkulungu pale Tibwa, mengine atamaliza. Swali moja tu kwako. Niliona ile siku ambayo unamwomba Alikiba msamaha hadharani kutokana na yale ambayo yalitokea hapo nyuma. Swali nilikuwa najiuliza kichwani lina sound kwenye kichwa changu. Cha kwanza, ulimwomba msamaha kwa dhati ikiwa ni binadamu umemkosea? Aidha ulikuwa ni msamaha ambao labda pengine ulikuwa umebeba mawili kwamba ni binadamu mwenzangu nimekukosea, lakini pia vile vile inawezekana kuna baadhi ya network zangu ni kazi lock kupitia wewe, kwa sababu inawezekana yeye ndo chanzo cha network zote kufunguka.
Umeniuliza swali zuri sana, nimelipenda. Mimi au sio mimi, niseme watu wote tunaishi kwenye dunia ambayo imebeba mambo makuu, maneno makuu manne au matano. Wote tunaishi kwenye hiyo dunia, mimi naamini hivyo. Hayo maneno ni madogo sana kwa mtu ambaye anatoa, lakini ni makubwa sana, ni mazito sana kwa mpokeaji. So mimi naishi kwenye dunia hiyo. Neno la kwanza ni upendo, mapenzi, love. Lakini neno la pili respect, heshima, nidhamu.
Shiba.
Neno la tatu imani, kuwa na imani, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Hilo neno la tatu. Lakini neno la nne unyenyekevu, ukarimu.
Neno la tano, neno saying sorry, samahani. Hayo ni maneno madogo sana, lakini ndio yamebeba dunia nzima. Ukiweza kuishi kwenye dunia hiyo, hakuna binadamu yoyote au hautaweza kuishi kwa tabu, kwa stress. Alikiba nilimuomba msamaha sio kwa sababu ya network. Nilimuomba msamaha kwa sababu ni mkubwa wangu, amenizidi umri. Sikuomba msamaha Alikiba kwa sababu ya umaarufu wake. Nilimuomba msamaha Alikiba kwa sababu kaka yangu alikuwa anahisi nimemkosea. So ambapo unahisi mtu umemkosea, neno la kwanza ni kusema samahani. Kwa neno samahani Alikiba lilipokea. Sio tu Alikiba, hata kama angekuwa mdogo ambaye nimemzidi umri, Tommy Flavour, Vanilla, Keituga, Abdukiba au meneja wake, ningeweza kumwambia samahani kwa sababu amehisi nimemkosea. So hainipunguzii kitu mimi kwenye maisha yangu kumwambia samahani. Kwa Alikiba kusema kwamba kuzuia network, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemweka Alikiba pale hii kwake iwe kama daraja, mimi nivuke niweze kuyakamilisha malengo yangu watu ambao nimwafikie. Kwa naishi kwenye dunia hiyo. Hata wewe pia nikikukosea, mwepesi sana kusema samahani. Ndio maisha yangu yapo hivyo.
Oh, yeah.
Yeah.
Safi.
Kulikuwa na haja gani pengine labda ya kushindwa kuyamaliza pembeni kimya kimya pasipo kuja hadharani kama vile? Ulijaribu pengine labda kumtafuta Alikiba mara kadhaa, mkajaribu kuyamaliza wenyewe kwa wenyewe ndani huko pasipo kuja kuyaleta hadharani kwamba okay nisamee?
Mimi sikuona kama kuomba msamaha kuna haja ya kujificha, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Watu wote waliokuwa pale ni binadamu. Kwa kuomba hadharani sio kama ni kujitia aibu, hapana, wote tuko pale ni binadamu. Kwa kumwambia Alikiba samahani mbele za watu, yeye pia ni binadamu, itamgusa kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile hata kwa wale watu ambao wamenizunguka pale wakati nasema samahani, natumai katika asilimia kubwa na wao pia watakuwa wameweza kujifunza kitu, kwamba kama Denzel Trainer ameweza kusema samahani mbele za watu, mimi kama kuna mtu nimemkosea hata pembeni, na achaje kusema samahani. Kukiwa kuna watu watatu wanne, kusema samahani upungukiwi kitu. Mimi sikupungukiwa kitu chochote kile, lakini nimezidi kujizidishia upendo na kumuonesha Alikiba kwamba mimi namthamini namna gani.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi pia binafsi nilijifunza kupitia.
Nakushukuru sana bro.
Kwa hiyo mimi nataka nifahamu ratiba yako ya kwenda kwa Honorable Jakaya Kikwete, mheshimiwa, kuenda kufanya mazoezi pale ama kumfanyia mazoezi na familia yake iko vipi?
Asante sana.
Like leo umeenda?
Siwezi kuizungumzia hiyo.
Oh really?
Yeah.
Kwa hiyo lakini unawafuata nyumbani?
Yaani wewe.
Denzel, unawezaje?
Nataka nifahamu.
Sasa nataka ajue mheshimiwa ana train saa ngapi.
Ana train saa ngapi? Asubuhi, mchana au jioni?
No comment, no comment.
Mheshimiwa anaweza akakwambia hakuna kutrain mpaka tupate breakfast hapa.
No.
Kosha kuja na mzuka wako. Sawa, nieleze kitu kimoja Denzel. Wengi wangependa kufahamu kwenye bio yako pale kwenye Instagram pale kuna majina mazito pale. Watu wengi sasa hivi tumeshafahamu sasa unamtrain mheshimiwa, una train sijui mtoto wa Bakhresa, sijui nani, sijui nani.
Yeah.
Nielezee unawezaje kusafiri na CV kubwa za watu wakubwa kama hao? Unawezaje kulinda, unawezaje kutetea hiyo kitu mbele ya jamii popote pale unapokuwepo?
Narudia tena pale pale. Kuijua kazi yako, kujua kitu ambacho unakifanya, nidhamu, ukarimu, ucheshi, kujitambua, kuwa mnyenyekevu, kuwa na imani, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Umemaliza kwenye maisha yako.
Nye mnazunguka sana.
Yeah.
Mimi natamani kujua time.
Yeah.
Ukiachana na hao ambao ni VIPs,
Yeah.
Yes.
Yeah.
kuna wale ambao wa kawaida pia ambao unawatrain.
Kina sharpshooter, kina sisi.
Yani bado kuna muda wako binafsi wewe kuweza ku keep up in shape, na shughuli zako na familia.
Yeah. Yeah. Yeah.
How do you keep up with that time, my brother? Unawezaje huo muda? Kwa sababu mimi najua nataka Denzel and training mara 5 kwa siku. You know, every day labda masaa matatu matatu.
Yeah.
Bado utoke hapo uende kwa nani, uende kwa nani bro. So unalala hoi sana.
Kitu cha kwanza kabisa nashukuru kwanza mnaniuliza maswali mazuri sana.
Okay.
I'm telling you, yani nashukuru Planet Bongo hii imekuwa nzuri, naulizwa maswali mazuri sana, nafurahi sana.
Yeah. Sawa.
Nashukuru sana.
Kitu cha kwanza, kama kwa mfano sasa hivi nizungumzie sasa hivi, mimi nasoma online course ya Uingereza ambayo nachukua diploma in gym instructing and personal training.
Yeah.
Nasoma online course ya UK kwa sababu ni chuo ambacho kinatambulika dunia nzima.
Safi.
You understand, kinaitwa Power Academy. Unaisoma hiyo. Kwa hiyo nikianzia hapa kwenye elimu yangu mimi nachukua nasoma usiku.
Okay.
Kuanzia saa 5 usiku for 2 hours mpaka saa 7 usiku.
Okay.
Nalala kwa sababu najua nini ambacho nakitaka. Saa 10:15 alamu yangu inaniamsha. Natakiwa kuwa nimeshaamka.
Nijiandae saa kwa ndani ya dakika 15 dakika 20, saa 10 na dakika 40 natakiwa niwepo barabarani na darasa ambalo natakiwa nilianze saa 11. You understand? Kwa huku mimi naishi Tegeta. Kwa darasa yangu nakuja kulifanyia Masaki. Kwa sasa mimi ratiba yangu mpaka usiku namaliza kumtrain Alikiba ndo mwanafunzi wa mwisho saa 3.
Ndio. Alikiba atakuwa mvivu jamani, wanafunzi wa mwisho.
You understand?
Yeye anapenda usiku.
Atakuwa ni mvivu.
No, atakuwa anapenda kutrain usiku.
Alikiba anapenda sana hata kazi zake nyingi sana.
Oh yeah.
Recording anapenda sana usiku kwa sababu anafanya kazi nyingi, muda mwingi anatumia kupumzisha
Sawa sawa.
Sema uzuri hapo Lesa, ratiba ya Alikiba umeshaijua.
mwili.
Ya mheshimiwa tuachane nayo.
Aya, kakataa Denzel fresh, mimi sina shida.
Kwa hiyo namalizana na Alikiba saa 3:30 Masaki, gym inaitwa Paz pale.
Okay.
Nikishamalizana naye Alikiba 1 hour, naendesha gari mpaka nyumbani kwangu. Nikifika tu nyumbani kwangu, wakati mwingine naweza nisiye wala kuoga, nakaa darasani naanza kusoma online kozi yangu.
Okay.
Kwa ratiba yangu saa 10:15 lazima niwe nimeshaamka na nusu natakiwa niwe nimeshatoka nyumbani.
Oh yeah.
Ukiangalia video zako kuna comment pia ambayo nimekutana nayo jana. Mimi namfollow Denzel na baadhi
Okay.
Yeah, nashukuru sana.
ya trainers Bongo kwa sababu
Yeah.
Nashukuru.
tumekuwa na ile kasumba ya kufollow trainers wa nje sana na tunasahau na
Kweli, kweli.
Wa
trainers wetu.
Kweli,
nyumbani hapa.
Yes.
nashukuru kweli.
Nikakutana na comment, bwana Denzel anamfokea mteja.
Yeah.
Huyo ni mteja ujue. Amemlipa lakini anamfokea. Unajua mimi na wanafunzi wengine nitakuacha hapa. Naona okay. Vipi kozi yako pia ni kati ya vitu inafundisha kwamba kumfokea ndo anafanya mazoezi au kumfokea ndo atakuwa na motisha au how does it work? Pia tukiangalia trainers wengine wa nje kwenye video zao hawana huo utaratibu wa kupokea.
Yeah. Perfect.
Kwako wewe inakuwaje?
Okay, cha kwanza mimi kwenye kazi yangu sina mteja. Mimi napokea wanafunzi. Kwa hiyo kwenye kazi yangu mimi sina mteja hata mmoja. Kwa mtu akija kwangu mimi kabla sijampokea namwambia kabisa, we kwangu ni mwanafunzi. Hata kama ukiwa na miaka 50, wewe unakuja darasani kujifunza. Kwa hiyo unakuja kwa mwalimu. Mimi ni mkufunzi. Kwa hiyo wewe kwangu sio mteja. Kwa hiyo hata kama ukiwa bosi, bosi ni ofisini kwako. Ila mimi kwangu unakuwa mwanafunzi. Kwa hiyo unatakiwa kunisikiliza mimi chochote ambacho nakuwa nakisema.
Hivi na mheshimiwa unamfokea?
Nikikutukana
Wacha hapa mheshimiwa, nitaondoka mimi basi. Denzel.
Yeah, kwa hiyo mwanafunzi nampa kabisa mwanzoni nikikutana naye kwamba kabla hujanilipa ada yako au nilipi mshahara, toa swala mshahara.
Ndio.
Mimi kwangu unanilipa ada ya shule.
Ni ada. Of course.
Unakuja kujifunza nia na mazumuni upate matokeo chanya, uondoke na kitu kwenye kujifunza kwangu. Kwa hiyo nakuomba, we ni bosi ofisini, lakini kwangu mimi wewe sio bosi wangu, we ni mwanafunzi kwangu.
Okay.
Kwa hiyo umri wako uache kwanza kule, lakini mimi ni mkali. Kabla hujanilipa ada yako nakwambia nitakufokea. Kuna wakati mwingine kama mwalimu nitaghafilika, nitapata hasira,
Toa.
Ndio.
naweza nikakutukana. Naomba lipokee, usikasirike, usichukie.
Sawa sawa.
Shule.
Na wala kama kuna watu kwenye mitandao usiwasikilize. Hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo nakupa muda kujitafakari. Kabla hujanilipa ada, tafakari. Uko radhi kutrainiwa na mimi? Kama hauko radhi, basi nakuruhusu kwenda kwa trainers wengine.
Trainer mwingine.
Ukiwa tayari, lipa ada yako. Kesho kutwa tuanze training. Kwa hiyo nakuwa na kuandaa kabisa kisaikolojia, ujue mimi ni trainer wa aina gani unapokuja kwangu.
Oh yeah.
Why? Kwa sababu mimi ada unaonilipa, hata kama ukinilipa 100,000, wewe kesho utaniletea wanafunzi wengine wakiona umepata positive results.
Results, yes.
Nisipokung'ang'ania wewe utaleta uvivu, na ukiniletea mimi mazoea kutakuwa kuna kazi, kesho hutaweza kunilipa tena ada yako, kwa sababu utakuwa hutaweza kuyafikia malengo yako.
Kabisa.
Kwa cha kwanza lazima ujue mimi mkali, lakini vile vile mimi binadamu, wakati mwingine nataka uyafikie malengo kwa wakati. Usipoyafikia nitatukanwa mimi, nitasema mbona hujabadilika. Kwa hiyo nikikufokea wewe chukulia kawaida tu. Kwa wanafunzi wangu wote nawaandaa. Kwa hiyo ukijiona uwezo wewe nenda kwa trainers wengine watakusaidia. Mimi nataka wale wanafunzi ambao wanaendana na kasi yangu mimi.
Oh yeah.
Na mwanafunzi kwangu mimi akiondoka wala iniumizi, kwa sababu najua watakuja wengine ambao wanaendana na kasi yangu mimi.
Fresh tu. Okay, hapo kwenye maneno ya mitandao na mambo mengine, kuna watu wengine sijui sasa sijui ni tunadanganyanaga au haba ni kweli.
Yeah.
Mwili wake ule haupunguagi, ndio alivyozaliwa vile.
Yaani wewe hata utrain vipi wewe huwezi.
Hata huyu hapo kama mimi naambiwa mwili wake ndio jinsi alivyo, huyu hapungui huyu. Lakini maneno yanakuwa ni mengi mitandaoni.
Yeah.
Shilole alikuwa ni mwanafunzi wako na watu wameonyesha concern kuhusiana na mwili wake na mwili wa kike.
Yeah.
Yaani saa yote unaamua tu kubadilikia, umenenepa ghafla na vitu vile kama hivyo. Wewe kama trainer wake, uliyekuwa trainer wake, ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Shilole sasa hivi?
Yeah. By the way anarudi.
Mazoezini.
Au mwili wake ni wa kuzaliwa haupungui?
Hakuwepo hivyo Shilole, nakumbuka alikuwa mdogo mdogo kabisa
Ndio,
Yes.
miaka nyuma. Unajua kuna watu wengine wakiwa na stress wananenepa kwenye maisha yao, kuna watu wengine stress zinawapunguza.
Ndio. Okay.
So huwezi kujua Mwenyezi Mungu amemjalia riziki zaidi sasa hivi kwenye maisha yake ameweza kunenepa. Tunasema mashaallah Waislamu mnasema, lakini sisi Wakristo tunazidi kumuombea riziki kwa Mwenyezi Mungu.
Mashallah, naam. Kabisa.
Lakini yeye kama kioo cha jamii, kuwa na muonekano ni kitu kikubwa zaidi kwenye maisha yake. Muonekano ndio biashara yako. You understand? Kwa mfano mimi trainer, muonekano ndio kula yangu.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba mimi nakutrain wewe nikutoe kitambi afu mimi mwenyewe na kitambi.
Haiwezekani.
Nitakudanganya. Lakini kama kioo cha jamii, muonekano ndio biashara yako. You understand?
Yes.
Lakini kwa dada yangu Shilole naongea naye, anarudi tena mazoezini. Kwa hiyo atakuja, tutaendelea na ratiba. Hapa tu katikati alishikwa, alibanwa majukumu, lakini anarudi hivi karibuni.
Yeah.
So niingie sasa hivi au ule bado?
Ah, bado kidogo.
Yeah, bado ndefu.
Bado.
Kidogo alafu ingie hapo.
Hey, jamani.
Kidogo Tibu alafu ingie hapo. Katika dunia yetu sasa hivi unajua mazoezi yamekuwa ni kitu ambacho kila kona sasa hivi kimekuwa ni kama ndo fire yenyewe.
Kila mtu anakimbia, nakwambia ukikuta saa 12.
Sijui umenielewa vizuri eh? Bwana, sasa hivi si wa dada, si wa kaka, si watoto.
Yaani.
Yani yes of course hata vijana sasa hivi wengi sana mazoezini.
Gym. Yeah.
Nieleze kitu kimoja. Kumekuwa na fikra potofu ambazo naamini kabisa unazisikia, na kama unazisikia nataka nijue inakuharibu vipi au inakujenga vipi. Inasemekana gym trainers wengi sana mnasingiziwa au mnaongeleka.
Bwana ni kweli.
Yaani kwamba wanashusha CV, ma gym trainers wengi wanashusha CV ya ma trainers bongo kwa kuwatongoza wateja,
Inasemekana.
Asante.
So mimi niliongea hapo ni Tibu Aibe.
kuuza namba za wateja.
Ndio.
Anakuja mtu anamfuata trainer, bwana wewe naonaga unamtrain yule mtoto, namba yake vipi?
Ndio. Ndio.
Yeye mwenyewe mazoezi anamfocus na huyo mmoja mwenye shape, yani kwa sababu anaelekeza hisia zake, yani hakuna professionalism.
Na Harmonize aliwahi kusema.
Ndio maana gym nyingi zinapoteza wateja, hawajui kwa nini. Kumbe labda ni matrainer au mule ndani.
Yeah.
Au unakuta gym inakuwa na wateja wengi kutokana na wateja pia wanakuja kibiashara, maslahi. Wajua yule trainer atanigea tajiri fulani, yani hivyo. Kwa nini hiyo kasumba inakuwa
Imetaja.
Denzel.
hivyo?
Kwa nini mnatufanyia hivyo?
Mmeniuliza maswali mawili tofauti. Naomba nianze kulijibu swali la kwanza la
Ndio.
Yes.
kuuza namba za watu. Cha kwanza, mimi sije kukutana na changamoto hiyo, lakini cha pili, mimi mtu hawezi kunivaa akaniambia kwamba naomba namba ya mtu.
Okay.
Yani sijui, sije kukutana na huyo mtu, na kwanza huyo mtu yani naweza nikamjibu vibaya na akajuta kwenye maisha yake. Lakini mimi kwanza si client wangu hawanizoei, wala mtu wa nje sio mwepesi sana kuzoeleka kulingana na mipaka ambayo nimejiwekea kwenye kazi yangu. Mimi nimenyoka sana kwenye kazi yangu.
Sawa sawa.
Hata nikiwa gym na train client wangu mimi nahakikisha kwamba wewe kama ni mwanamke umeshaondoka na mimi ndo nafuata.
Shule.
Yani kama namtrain mwanamke mimi gym, mimi mwalimu wako, nahakikisha wewe umeshaondoka, mimi ndio nafuata.
Yes, yes. Nyumbani, yeah.
Nafuata.
Why? Mimi kabla sijamtrain, nikizungumzia wadada au wamama, kama sijakupokea wewe mwanafunzi wa kike, cha kwanza lazima niwasiliane na mahusiano yako. Kama una mume, kama una boyfriend wako, lazima unikutanishe naye.
Ndio. Okay.
Sikupokei kwenye darasa langu kama mwanamke, lazima unikutanishe na mume wako au boyfriend wako.
Kuepuka matatizo.
Sawa sawa.
Aridhie bana, mimi Denzel Trainer, tuonane face to face. Mke wako anataka mimi ni mtrain, una taarifa? Amekupa taarifa? Na kama amekupa taarifa, yes, namuuliza Satibwa, yes, umeelewa bwana,
Ndio namuuliza sasa Tibu sasa hapa. Muulize Tibu sasa.
Nayo.
taarifa unayo? Kama unayo, je, umeridhia trainiwe na
Kabisa.
Ndio Tibu.
mimi?
Yes, kwa kutokana na
Ndio.
Kwa kama kutakuwa kuna ukakasi, basi nakupata 2 days.
professional yako nzuri.
Okay.
Jitafakarini kabla mjaniingizia daenu. Bana Denzel, mimi nimeridhika, nimeona umenyoka, mtrain mke wangu.
John Train.
Safi.
Kama ni nyumbani, kama wa kike wewe hujaondoka, ondoka gym, ndo mimi nafuata kuondoka.
Oh yeah.
Why? Nalinda ile heshima ya mimi kwa sababu mume wako amekukabidhi kwenye mikono yangu au boyfriend wako.
Heshima, yeah.
Hakika.
Kwa wewe ikitokea umebadilishana namba pale gym na mtu yoyote pale gym, msiba utakuwepo kwangu mimi trainer, kwamba itaonekana kwamba ile connection imepitisha mimi.
Kwako, yeah.
Kupitisha mimi sio kama mimi ndio nimetoa namba. Wanaweza kukutana tu wenyewe from nowhere.
Yes.
You understand? Kwa hiyo kitu naiepuka sana.
Lakini akasema itakuwa ni Denzel alimpa.
You understand, eh? Kwa hiyo kitu naiepuka sana. Lakini jambo la pili la hilo trainers, sifa za trainers hizo zipo wala sio za kuzikataa, lakini nipate kuzungumza, siwakingii kifua trainers, la hasha. Lakini kitu cha kwanza watu wakijue, trainers wenyewe sisi pia ni wanaume, tuna hisia.
Kama walizokuwa nazo wanaume wengine, tunazo. Lakini
Wateja wote sasa.
Ndio. Yeah.
inapokuja swala moja, utakiwi kumtongoza mtu ambaye unafanya naye kazi, sio tu mwanafunzi wa pale, lakini vile vile hata mahusiano ya mtu mwingine. Sijui wao wanafanyaje, lakini mimi sijakutana na hiyo changamoto. You understand?
Yeah.
Lakini kutongozwa wanawake kupo. Kuna watu wanafanya kazi humu kwenye ofisi yenu, kuna waume za watu wanawatongoza hapa, lakini humu kwenye ofisi yenu kuna wake za watu wanatembea na wanaume humu humu ofisini kwenu. Sasa je, hao tuwaweke kwenye kundi gani?
Hatujajua hiyo.
Kwenye maofisi, kwenye mabenki, wanawake wameolewa, wanaume wameoa kwenye mabenki, wanatembea na wao wenyewe kwa wafanyakazi humo humo ndani, wafanyakazi na viongozi. Sasa je, hao pia ni gym trainers? Kwa wao pia ni wanahisia kama walizokuwa nazo watu wengine, ila tu kosa kutembea na mke wa mtu, kosa kutembea na mwanafunzi wako. Na kama utafanya hivyo, basi kama ni trainer hutoweza kufanikiwa kwenye maisha yako yote, kwa sababu ukiwa na wanafunzi wa kike watatu, ikitokea mimi nimekutongoza wewe mwanafunzi wangu wa kike mmoja, kesho utanilipa ada.
Dakika.
Haijalishi wewe umenikataa umenikubalia, hutoweza kunilipa ada, hamna kazi.
Ndio.
Nikamtongoza yule mwanafunzi mwingine akanikubalia, kesho atanilipa ada. You understand?
Yeah.
Nikimtongoza huyu watatu akanikataa, kesho atanilipa ada.
Hapana.
Nimepoteza wanafunzi hao,
Watatu.
Na story inatembea hapo.
kodi nitalipa.
Na story.
You understand eh?
Inatembea.
Denzel. Oh!
Mimi kama kuna mwanafunzi yoyote ambaye mimi nimemtrain akijitokeza akasema mimi nimemtongoza, mimi nitamlipa.
Dada yake.
I'm telling you.
Alo, si tunarudi alafu sasa tunaanza na ile gia ya 20 uliokuwa nayo.
Nimeiseti hapa, nikinyanyua nimenyanyua. Nikinyanyua nimenyanyua.
Tuko hapa kama unatusikiliza kutokea Tanga ni 97.7, tupo live kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi.
97.7 EastAfricaRadio Tanga.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Je, una habari yoyote na ungependa EastAfricaRadio ipeleke habari yako kwa jamii? Basi tuandikie habari@eastafricaradio.com, nasi tutatimiza wajibu.
Saka's pull back, Martinelli!
Chukua mikoba ya Pep Guardiola, Erik ten Hag, Mikel Arteta au Mauricio Pochettino kwa kuunda kikosi chako na ushindane kwenye ligi tajiri na ya kibabe yenye mameneja wengi zaidi Tanzania, EA Radio Fantasy League. Jiunge sasa uibuke mshindi wa kila mwezi na mwisho wa msimu. Bingwa wa kila mwezi kwenye EA Radio Fantasy League ataondoka na maokoto ya shilingi 450,000, mshindi wa pili shilingi 100,000 na watatu atapata kitita cha shilingi 50,000. Anza sasa mchakato wa kuwa mshindi wa maokoto ya EA Radio Fantasy League. Jiunge nasi kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premiumleague.com ambapo kodi ya kujiunga ni RNOCU5, zote ni kwa herufi ndogo. EA Radio Fantasy League 2023-24 inadhaminiwa na DStv Tanzania na Vodacom. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuzingatiwa.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho Planet Bongo.
Hii ni Planet Bongo.
Ehe, tumerudi. Ulikuwa unasemaje sasa? Ulikuwa unasemaje?
Mimi yani mimi nilikuwa nauliza lile swali langu kwamba inawezekana ule ugomvi wa Alikiba na Denzel ndio uliopelekea yeye kuacha kumtrain Kajala au ilikuwaje, au Kajala je anarudi?
Tumalize na Denzel aendelee na shughuli nyingine. Ah, okay. Au ilikuwa vipi? Kwa sababu
Shishi tushaambiwa anarudi. Inawezekana Kajala
alafu sasa kwa Kajala hapo hapo kuna wakati East Africa TV tuliposti picha ya Mastambo anawatrain.
Yes.
Akaja Denzel mwenyewe akasema sasa hivi simtrain.
Simtrain. What was the reason?
Hey, kwa hiyo swali lako liko sawa sawa kabisa. Hey, Denzel, what's up?
Kuna muda na yeye mwanafunzi wangu tulishindwana kwenye kuzingatia muda tu. Basi yeye kuna muda alikuwa anataka nimtrain asubuhi, mimi wakati wa asubuhi nilikuwa na ratiba wanafunzi wengine, lakini muda wake ulikuwa ni mchana. Kwa sababu yeye pia alikuwa na majukumu yake mengine ya kikazi. Kwa hiyo akaniomba, bwana, naomba tubadilishe muda unitrain asubuhi. Mimi asubuhi nilikuwa siwezi kwa sababu ya majukumu mengine ya kikazi na wanafunzi wengine. Kwa hiyo nikamuomba kama ratiba yako itakuwa imebadilika basi unaweza ukaendelea na trainers wengine.
Kwa hiyo sipo naye kama mwanafunzi wangu kwa sababu anatrainiwa na mtu mwingine. Tulibadilisha muda.
Kwa kesho kutwa akipata ule muda wa mchana ukaendelea, unaweza ukaendelea kumtrain.
Hapana, nina client wengine.
Jamani, kwamba nafasi hakuna au
Hata
Yeah, nina client wengine.
hapa sio muda.
Yaani mimi ujue nina list la client ambao wamenilipa ada mpaka mwezi wa pili wa tatu. Ada zao zipo kwamba bwana kitoka mtu wa mchana niweke.
mwakani?
Yaani mwakani mimi nimelipwa ada kabisa za wanafunzi.
Ah, okay. Booking.
Yes. Naye anaweka booking, naye anaweka booking.
Ah, naweza kwamba mwezi wa 6 fulani hivi mimi ni chip in hapo.
Ikitokea kama nafasi ikipatikanika, Mungu akijalia, utopo.
Denzel bwana, mimi tunataka uende, lakini kuna kitu kimoja nataka nifahamu leo.
Yeah. Yeah.
Wale ambao ni bodybuilder kama Loveness wale, yule Loveness yule.
Yeah.
Hivi inachukua muda gani? Alafu zile tournament ambazo wanaenda kufanya nini? Yaani inakuwa vipi ile misuli ile? Yaani inachukua muda gani? Mimi nataka leo unieleweshe kidogo.
Anyways, wale ni watunisha misuli, ile ndo kazi yao, ndo maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo wale wana train kwa ajili ya kupanda majukwani, kuonesha miili yao, sometimes mavazi yao, ili wapate riziki.
Mazoezi yake yanakuwa vipi? Ni unayafanya kwa muda gani mpaka upate ile misuli? Nakuona ipo lakini
Yani you need to train hard.
Hard.
Yani ile ndo kazi yao. Wale jamaa wanakaa gym hata masaa 5 wana train sana.
Yaani ndio kazi. Yaani kama unavyokuja hapa kila siku.
Yani ile ndo kazi yao.
Ndio.
Tofauti na mtu mwingine akiingia gym akatrain masaa 2 saa moja akaondoka. Kutunisha misuli ile ndo maisha yao. Kwa hiyo wanakaa gym hata masaa 5 6, kutoka hapo wanaenda kulala na kula vizuri, wanapumzisha miili. Kesho wanaamka tena, wanasubiri kupanda jukwaani tu, ndo kazi ambayo wanaipenda, ndo maisha yao.
Oh yeah.
Yes.
Kuna wakati fulani tulikuwa sijui tunavushwa mwenzangu, ilikuwa sijui ni gari la nani la mabarafu.
Tena.
Van Damme eti hawezi kujichana nywele msuli mkubwa.
Oh yeah. No, kweli ni
Ni kweli.
Ni Schwarzenegger Van Damme.
kweli. Ni kweli. Hata bouncer yote ukimbandika karatasi nyuma hapa kutoa hawezi.
Hawezi kutoa.
Hivi kumbe ni kweli.
Ni
Mimi
Yani kweli.
kweli.
basi wanatuvusha jamaa. Wanakuwa wanakulaga vitu au ni mazoezi pia haya?
Of course proteins lazima ule, utumie sana proteins tofauti tofauti ili uweze kubust.
Okay.
Unajua kuna watu tofauti, kuna fitness models, kuna sisi kama T-boy mwili wake ulivyokuwepo ana fat tayari.
Okay.
Huyu hataki kutunisha misuli, mwili wake unahitaji hata protein. You understand?
Okay.
Yeye anaweza ka train hivyo kwa sababu mwili wake una fat, una possibility kubwa ya kukua kuliko hata hivyo ambavyo akitumia protein. Kwa hiyo Taju ni ana mwili mzuri, ana muonekano mzuri kabisa T-boy ambao unaonekanika kama wewe, mwili wako una ukuaji mzuri, huna fat wewe.
Sawa sawa. Hey. Hey.
Mid range.
Yaani umeshakata. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ukifanya mazoezi kidogo tu unakata. Mwili kama AliKiba ana mwili mzuri, huwezi kumpa protein.
Nijipata tu.
You understand?
Yeah.
Kuna muda ambao utampa protein aweze kuongezeka kidogo, ameshajaa. Lakini kuna wale wanaotunisha misuli, lazima ule protein zaidi ili mwili wako uweze kukua jukwani, uweze kuonekana.
Okay.
So protein sio dawa, ni chakula.
Panda. Chakula.
Okay. Sasa.
Tumalizie hapa kidogo tu. Kuna ule mstari wa